Wizara ya Afya imesikitishwa na ongezeko la mirundiko ya takataka katika maeneo mbalimbali nchini, hali inayohatarisha afya ya wananchi. Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja wadau wa sekta ya afya kujadili tatizo hilo, katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema Kenya hukusanya takribani tani 22 za taka kila siku. Aidha, amesema ipo haja ya mamlaka husika kutoa mwongozo maalum wa usimamizi wa taka ili kulinda wananchi dhidi ya magonjwa yanayotokana na uchafu kama vile kipindupindu. Wizara hiyo sasa inatoa wito kwa wadau wote kushirikiana kuboresha mifumo ya ukusanyaji na utupaji wa taka nchini Kenya.
The Epuka Uchafu Afya Nyumbani campaign definitely clears this. We are dealing with personal hygiene, issues of even washing of hands, as simple as that. So why can't we have companies even owning a street and ensuring that that street is clean on a monthly basis, on a daily basis? That's what we are dealing with. That coming up with one day in a month, the third Saturday of every month, to ensure every Kenyan comes out and cleans their street, cleans their offices, cleans their village, drains the water in the spaces that they are in, and also teaches the members of public on the behavioral change. Don't go dropping plastic bottles. And then when Nairobi floods, you want to blame everybody, when it is you actually who is the problem.